Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuitembelea kata ya Kihurio na kata ya Bendera na kujaribu kutatua matatizo. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikwambie kwamba umetatua matatizo ya kata ya Bendera, lakini matatizo ya maji ya kata ya Kihurio yamezidi kuwa mabaya zaidi, na sasa wananchi wengine wanadanganywa, wanapewa maneno ya kuichafua serikali na kumchafua mbunge. Je, waziri utaniambia nini kuhusu maji kata ya Kihurio ninapotoka mimi?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli nimefika katika jimbo lake na tumekwenda katika kata inaitwa Bendera, hakukuwa na mradi wa maji kabisa, na tulitoa maelekezo, sasa watu wanapata maji pale wa Bendera. Huu ni utatuzi na Mama Kilango Malecela, wewe ni mkombozi hasa katika eneo lile. Lakini kuhusu eneo la Kihurio, nitoe maelekezo ya haraka kwa meneja wa RUWASA wa mkoa na timu yake, hivi tunavyozungumza kesho wawe Kihurio, na mimi Mheshimiwa mbunge naomba tukae tuzungumze kwa pamoja ili tuoneshe msukumo wa pamoja ili mradi huu tuweze kukamilisha na wananchi waweze kupata maji.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza, lakini nimshukuru pia waziri na wizara yako kwa namna mnavyopambana na changamoto inayoendelea Nkasi. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa inayotukumba kama taifa ni kwa sababu miradi tunayoitumia tunatumia mabwawa ambayo yanategemea kupata mvua. Inapotokea mabadiliko ya hali ya hewa ndio changamoto inatokea kama hivi sasa. Kwa kuwa hatuna shida na vyanzo vya uhakika.
Swali, Mheshimiwa Aida, swali, swali.
Je, serikali ni lini mtaanza kutumia maziwa makuu badala ya hivi ilivyo sasa? Inapotokea mabadiliko tunapata changamoto?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Ni kweli sisi wizara yetu ya maji, Mheshimiwa Rais alishatupa maelekezo mahususi kwamba yeye ni mama, hataki kusikia wamama wa nchi hii wakiteseka juu ya adha ya maji. Wizara ya Maji itumie rasilimali toshelevu na ipo tayari kutoa fedha kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa serikali hii ya Mheshimiwa Rais, kutumia rasilimali toshelevu hususan maziwa na mito mikubwa ili kuhakikisha wananchi wanapata maji safi. Kwa eneo la Rukwa, Ziwa Rukwa ndio mkombozi katika kuhakikisha kwamba Ziwa Tanganyika, kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya maji. Asante sana.
Asante sana Waheshimiwa wabunge, muda wetu ni finyu sana. Pongezi na shukurani zisiwepo kama sehemu ya swali. Pongezi na shukurani. Mheshimiwa Hamis Tabasamu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Sengerema kuna mradi wa maji ambao ulikuwa unasubiri kuwekwa katika tangazo kwa ajili ya tenda. Hili jambo limekuwa muda mrefu sana. Sijui waziri anasemaje mradi wa kata ya Mabiru katika kata ya Igarula. Ni mradi wa siku nyingi, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, ujenzi wa miradi ya maji pamoja na ujenzi wake unakuwa na taratibu zake hasa katika eneo la manunuzi. Nataka nimhakikishie tunakamilisha hizi taratibu, lakini huu ni mradi mkubwa, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, saini yake nitashuhudia mimi mwenyewe pale Sengerema. Asante sana.
Mheshimiwa Eid Kasim Eid, mbunge wa Msalala, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa swali langu namba 9 liweze kupatiwa majibu na serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasim Idi Idi, mbunge wa jimbo la Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa maji katika halmashauri ya Msalala katika mwaka wa fedha 21/22. Jumla ya miradi mitano ilikamilika katika mwaka 2022/23. Serikali inaendelea na ujenzi wa miradi 12 ambapo miradi miwili imekamilika na miradi 10 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Aidha, utekelezaji wa mradi wa maji wa Mhangu Ilogi awamu ya kwanza umekamilika na tayari unatoa huduma katika kijiji cha Ilogi. Utekelezaji wa awamu ya pili unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Desemba 2022. Mradi huu ukikamilika utakuwa na bomba lenye urefu wa kilomita 37.5, matenki manne yenye jumla ya ujazo wa lita 440,000 na vituo 32 na kunufaisha wananchi wapatao 24,436.
Mheshimiwa Eid Kasim Eid, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali langu la maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, Mchakato wa ununuzi wa mabomba ambao ulikuwa unasimamiwa na wizara na baadaye kurudishwa mkoani. Sasa ni lini serikali itaharakisha mchakato huo wa manunuzi ili wakazi wa Busangi waweze kutumia maji katika eneo hilo? Swali langu la pili, mkandarasi anayejenga mradi unaotoka Mangu Ilogi bado ameendelea kuchelewesha malipo ya wafanyakazi. Sasa swali langu ni lini serikali itamhimiza mkandarasi huyo ili aweze kuwalipa watumishi wake fedha hizo?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji imeangalia namna ya kutatua tatizo la maji hasa maeneo ya vijijini. Tumeanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA na bunge lako tukufu tunalishukuru. Sasa tunapoanzisha taasisi yote tunakuwa na mikakati. Tumeweka kwa ajili ya manunuzi wa wizarani, sasa yameshuka mikoani. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, wizara yetu itaendelea kufanya marekebisho ili kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya maji inafanyika kwa urahisi zaidi. Lakini swali la pili, malipo mkandarasi ambayo wale watumishi ambao wanafanya kazi kulipwa. Nimuombe Mheshimiwa mbunge, niombe kwa kuwa bunge baadaye saa 7 tutakuwa tumeahirishwa, tukutane ili tuzungumze na mkandarasi moja kwa moja ili kwa ajili ya malipo haya ya watumishi wake. Asante sana.
Mheshimiwa Yahaya Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Tarehe 6 mwezi wa 6 serikali yetu iliingia mkataba juu ya ujenzi wa maji kutoka mto Ruvuma kuja mji wa Mangaka. Miezi 4 imefika. Naomba kupata kauli ya serikali, ni lini mkandarasi atakuwa site ili kutekeleza mradi huo?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru na nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli eneo la Nanyumbu ni eneo ambalo limekuwa na changamoto sana ya maji. Tumesaini mradi huu tarehe hiyo 6 kama alivyoeleza, lakini sasa hivi tuna process advance payment kwa mkandarasi ili kuhakikisha kwamba aende kutekeleza mradi kwa haraka na wananchi wake waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa serikali ilikubali kutoa milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa tenki la kuchujia maji, je, ni lini pesa hiyo itatolewa ili ujenzi huo uanze?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli na tulitoa ahadi na ahadi ni deni. Nimwahidi Mheshimiwa mbunge ndani ya mwezi huu pesa tutatoa, sababu tumekushapokea pesa za mfuko wa maji na tutawapa kipaumbele katika jimbo lake.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.